Jinsi ya kuapply green card visa. Kwanza unachotakiwa kufahamu, kuapply green card visa ni bure, hautaki kutoa hata shilingi 10. Unachotakiwa ni kuwa na elimu ya sekondari ama ujuzi wa aina yoyote kuanzia miaka 2 na kuendelea. Hii ni aina ya picha ambazo ndo zinazotakiwa katika kuapply hiyo green card visa. Size na requirement zote unazoziona hapo. Unaweza ukaingia Google ukasearch photo requirement zinazohitajika katika uombaji wa green card visa, utaona kila kitu wamekuandikia hapo na size na nini na nini, na pia picha ipigwe na wataalamu wa kupiga picha passport za kuombea visa. Picha yako inatakiwa iwe na white background. Unaweza ukaenda Google, kuna application nyingi zipo ambazo utatumia kutengeneza picha yako, kuisize, kama una picha yako labda umepiga iko na blue, white, blue background, unaweza ukatoa. Kuna application nyingi ambazo ni photo za kuedit hizo picha. Then website ya kufanyia application ni travel.state.gov. Tofauti na hapo, ukikutana na website nyingine ambayo haijaishia na ili neno state.gov, basi jua hiyo website sio. Maanake Google kuna website nyingi na nyingine ni za matapeli tu ambao wanawaomba watu pesa na unajikuta umeapply kwenye application ambayo kwenye website ambayo sio. Unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye hii website, utakuta kuna maswali ya zidi hata 15, then unafanya una submit application yako. Unachotakiwa kufanya ni kusubmit mara moja. Ukirudia kusubmit mara mbili unakuwa umejitoa kwenye kinyang'anyiro. Kitu kingine, picha hiyo imepigwa na professional people, wale ambao wanapiga passport size. Usipige picha kwa kutumia simu yako ya mkono, maana itakuja bila kuwa na zile quality ambazo zinahitajika. Ni mifano ya picha ambayo ndo wanataka picha yako, mfano iwe kama hivi, iwe imenyooka, umeangalia straight, usivae miwani. Kwamba mtu unavaa ushungi, hakikisha ushungi wako umekaa umenyooka, usikae kama hii ambayo imewekewa alama ya X. Then background iwe white background, isiwe kama huyu dada amesimama kwenye dirisha hapo. Hiyo ndo moja ya sifa ambazo picha wanazitaka. Pia picha isikuwe na kivuli kwa nyuma, isikuwe na shadow yoyote. Kuna namna ambazo unaweza ukatembelea website za kuedit picha yako, kwa mfano hii application ya Free DV Lottery Photo. Kuna hii nyingine Visa Photo, unaweza ukaingia Google ukazisearch ukapata na ukaweza kuedit picha yako vizuri kabisa, ambayo ikafuata vigezo na masharti ambazo hizo picha wanazozitaka. Kumbuka ukikosea tu kuedit picha yako au kuupload picha ambayo ina sifa na vigezo wanavyovihitaji wao, unakuwa moja kwa moja umejitoa kwenye mashindano na unaweza kukufanya usiweze kushiriki shindano hilo mpaka mwisho. Kitu kingine, unaruhusiwa kuapply mara moja tu. Unaposubmit application yako ni mara moja tu. Ukirudia mara ya pili unakuwa umejitoa moja kwa moja kwenye shindano, yaani unakuwa disqualified, hauwezi kuendelea tena na mashindano ya hiyo visa lottery. Okay, kitu kingine kabla sijasahau, unavyofanya application yako pale utakaposubmit watakutumia kitu kimeandikwa confirmation page. Unatakiwa uitunze hiyo confirmation number ambayo ndio itakusaidia kuwa unaangalia matokeo yako au kuangalia process ama procedure ambazo application yako kuonyesha application yako ilipofikia au majibu yatakavyotoka. Unatakiwa uscreenshot uitunze kwenye email au uitunze sehemu yoyote kwenye picha yako. Kwa unaitumia kila unapotaka kuangalia kwenye website matokeo ya kuangalia namna visa imefikia wapi, nini mnahitajika na nini na nini. Nadhani mpaka hapo tumefikia mwisho. Kama una swali lolote niulize hapo chini kwenye comment, nitakujibu. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu mpaka tutakapokutana wakati mwingine kwa mada nyingine. Kwa heri.